Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku has accused a section of political leaders of plotting to politically undermine Deputy President Kithure Kindiki, insisting that his position in government remains secure. Speaking in Meru County, Ruku asserted that even if broad-based political realignments take place, the deputy presidency will stay with Kindiki and the Mount Kenya East region. The Cabinet Secretary specifically called on ODM leaders to respect the deputy president's office and avoid undermining their ruling coalition's leadership structure.
Nyinyi ni watoto wake, sawa? The more mna
Mheshimiwa Rindikiri.
Hata sisi tunaweza ingia kwa hiyo chama ya ODM na tuhakikishe ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ni memba wa ODM na ndiye atakuwa naibu wa rais wa Daktari William Ruto 2027 kuelekea 2032. Kiti ya naibu wa rais iwezi toka, hatuwezi nyang'anywa na mtu yoyote. Kiti ya naibu ya rais ambao Profesa Kithure Kindiki amekalia, nobody can touch us. Nataka niseme namna hiyo kwa sauti. Na wewe Oparanya, wewe Oparanya, wewe ni waziri, fanya kazi yako ya waziri, hatutaki uendelee kutukera.
A section of law elders have formally installed Embakasi East MP Babu Owino as a community